Michezo popote pale ulipo, nimekuja kupiga story na ndugu yangu mchezaji wa TRA. Mimi naitwa MC Media toka The Rain Media. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Da, safi vipi brother?
Kwema?
Da, kama ka kwa majina naitwa Isaac Emmanuel.
Kwa majina naitwa nani? Mchezaji wa TRA.
Mchezaji wa TRA United.
Sawa, jana umetoka kucheza na Simba Sports Club ambayo ni timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri zaidi. Ugumu ulikuwa wapi mpaka mmeshindwa kutoka na pointi 3?
Mechi kiukweli ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kama Simba vile, na Simba kama umeona, yani walikuja ni watu ambao walikuja kutu nani ili sisi tufanye makosa wafanye nini? Watufunge. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu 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 sana. Kadri muda unavyozidi kwenda tulikuwa tukifanya makosa. Na makosa tulikuwa tunafanya ndo yapelekea sisi kutuadhibu na Simba kupata ushindi.
Ukija kuangalia mwenendo wa ligi sasa hivi, unadhani mnaweza mkakaa labda top 4 pale juu?
Mimi naamini inawezekana. Inawezekana. Sisi tuna timu nzuri sana, tuna timu nzuri sana. Naamini hilo swala la kusiku kukaa pale top 4 naliamini kutokana na timu tulionayo. Tuna watu wazuri, wachezaji wazuri, makocha wazuri, uongozi mzuri. Naamini hilo swala.
Ukija kuangalia leo, labda sasa hivi tumeenda break. Je, mnaenda kutulia kwanza kupumzika nyumbani au mnaenda kujiandaa zaidi kwa ajili ya kurekebisha makosa mlioyafanya jana mpaka mmekosa pointi 3?
Hapo nahisi tutaenda kujiandaa kwa sababu tarehe 5 tuna mchezo mwezi ujao na Singida. Pia ni mchezo mgumu. Kwa hiyo lazima tukajiandae ili tujue kwamba tulipokosea ni wapi dhidi ya Simba ili kufanya vizuri katika mchezo wa Singida.
Kwa jana mechi uliyocheza jana, mchezaji gani zaidi wa Simba aliyekusumbua mpaka mwenyewe ukaona da, huyu kweli mimi leo ananisumbua kweli kweli, mchezaji gani?
Jana mimi niliingia sabu. Niliingia dakika 10 za mwisho. Niliingia dakika 10 za mwisho. Mchezaji mimi jana alinisumbua hamna. Ila nilipokuwa nje wachezaji wasumbufu wa Simba niliwaona.
Wapi au tutajie kwanza?
Ambao wachezaji wasumbufu walikuwa kuna ule Basa yule. Basa Basage, kuna Oula.
Hao ndio wachezaji wasumbufu sana.
Wachezaji wasumbufu yani ni watu ambao muda wote wanakuja, yani hawakupi amani.
Kwa hiyo ina maana hata wewe ukiwa fullback unaona da, sasa hivi ukija mpira ni kuosha mbele tu.
Hamna. So hawezi kuosha mbele kwa sababu kuna sometime nayo uko unajiamini na yeye lazima awe anakuogopa. Na mpira anataka kujiamini brother. Kwa sababu hadi mtu akuja kucheza ligi kuu kwamba watu wamekuamini. Kwa hiyo nao wanataka kujiamini. Hii kwamba hii ni top league, yani katika nchi yetu hii ni ligi ya mwisho. Kwa hiyo ukisema uchezo usijiamini ligi kuu, inakuwa uongo. Huwezi kwenda kujiamini sehemu nyingine. Hii ndio sehemu ya kuonyesha ili uonyeshe ulichokuwa nacho. Mungu akijalia utoke hapo uende sehemu nyingine.
Kipindi ligi inaanza watu waliwachukulia kama TRA ni timu fulani ambayo kila mechi wanaenda kuchukua pointi 3, lakini sasa hivi imekuwa ni utofauti na ugumu zaidi. Je, wapi mwalimu amewapa mbinu za kusema kila mechi kwetu sisi ni kama finali?
Sisi kinachofanya hadi sasa hivi kufanya vizuri kiukweli, kwanza umoja wetu katika timu. Umoja wetu katika timu ndio unapelekea sisi kufanya vizuri, mazoezi na kingine pia kumsikiliza mwalimu nini anasema kabla ya mechi. Na hiyo ndio kinachopelekea sisi kwenda kufanya vizuri katika mechi hilo.
Sawa, kuna ile mechi mliocheza na Young Africans, walitegemea kwamba watakuja Arusha kuja kuchukua pointi 3, lakini walivyofika pale wakakuta vitu vya tofauti mpaka Mohamed Hussein akatamani kunywa maji. Mtuelezee pia ilikuwaje mpaka mkaweza kuwanyima Young Africans kutoka na pointi 3 wakatoka na pointi 1.
Yale maandalizi niseme. Tulijiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri hadi kapelekea na ile mechi nahisi tulikuwa tunatoka na ushindi, tulikosa nafasi ya wazi kabisa. Ila ni maandalizi tu ambayo tuliandaa kutoka uwanja wa mazoezi hadi uwanja wa mechi na maelekezo ya mwalimu na mchezaji na pia wachezaji kujituma.
Kwa mfano mchezaji jana Chobwedo amewasumbua sana wachezaji wa Simba. Wewe kama wewe Chobwedo ndio ambaye mpo timu moja, unamzungumziaje wewe mtu?
Kwanza yani niseme kwamba mshikaji kwanza namuombea sana. Sio mnafiki. Namuombea sana. Chobwedo sasa hivi ni mtu ambaye yuko kwenye good performance. Ni mtu ambaye anaanza vizuri, sio mechi moja. Chobwedo mechi niseme karibia mechi zote anaanza vizuri sana. Kama hizi mechi big matches ni mtu ambaye Anapush anza vizuri. Ni mtu ambaye kiukweli mimi namuona mbali na mimi naamini kwamba akiongeza akipush hapo zaidi nahisi msimu ujao sitamuona hapo.
Unadhani labda msimu ujao kama utamuona kwenye timu yako, nadhani utaweza kumuona kwenye timu gani?
Mimi msimu ujao ninachomwombea, yani tumuone hata hizi timu tatu kubwa. Simba, Yanga, Azam.
Sawa, Mzamiru Yassin alikuwa Simba, lakini sasa hivi upo naye kwenye timu moja. Pia amekuwa anaonyesha kiwango cha hali ya juu sana tofauti na alivyokuwa Simba hizi siku za karibuni. Je, pia huyu unamzungumziaje?
Mzamiru ni mkongwe. Yeye ni senior. Kiukweli mimi kwanza namheshimu sana brother. Brother ni mtu ambaye katika timu, yani mtu ambaye kwamba ni watu wanawapa watu sana hamasa na nini. Na pia ni mtu ambaye ni mtu wa kwanza kujitolea, yani mtu ambaye anajitolea kabla ya sisi vijana. Yani anapenda kujitolea. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anatusaidia na pia anazidi kumwombea. Yani
Ukija kuangalia wewe hujawahi cheza hizi timu mbili za Kariakoo, lakini Dennis Nkane, Chamou Karaboue na Mzamiru Yassin wapo pale. Pia unajifunza vitu gani kutoka kwa watu waliotoka kwenye timu hizi za Kariakoo?
Ninachojifunza kutoka kwa watu. Kwanza brother, mimi ni mtu ambaye napenda sana ushauri. Mimi ni mtu ambaye napenda kumuuliza mtu. Kama Dennis. Dennis mimi ni mtu ambaye nakaa naye, yani ni mtu ambaye ni roommate wangu. Yaani ni mtu ambaye namuulizaga maswali mengi kuhusu mpira, kwamba nifanye nini niweze kuwa kama wewe. Hata kama sichezi naye position moja, ila ni mtu ambaye namuuliza nifanye nini ili nifike kama wewe. Ni mtu ambaye ananishauri sana vitu vingi. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi nao vizuri kutokana na ukubwa wao nini hivyo.
Unatamani labda ukitoka TRA labda timu gani uje uichezee hapa Bongo?
Mimi nikitoka hapa, hamna mtu asiyependa kucheza hizi timu mbili kubwa. Napenda kucheza hizi timu mbili, Simba Yanga.
Ikatokea hata sasa hivi ofa labda ukaambiwa uingie Simba, unaweza kukubali?
Nakubali kwa sababu mpira ndo kazi yangu.
Unakubali.
Nakubali.
Role model wako wa ligi hapa Tanzania, role model ambayo unamfuatilia sasa zaidi, unatamani kucheza kama yeye?
Role model wangu mimi Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Kwa nini Shomari Kapombe?
Napenda zoea anavyocheza. Najifunza vitu vingi kutoka kwake. Napenda sana jinsi anavyocheza. Najifunza vingi kutoka kwake, vingi. Japokuwa wapo wengi, ila